Halo, naomba waheshimiwa viongozi wote tutoke nje, alafu watabaki mawakili pamoja na mtuhumiwa. Naomba viongozi wote, naomba tutoke nje. Naomba viongozi wote, waheshimiwa, sisi wote viongozi naomba tutoke nje, afu endeni watabaki baadhi ya mawakili ndio watakaobaki hapa pamoja na makamu mwenyekiti. Naomba viongozi wote tutoke nje. Waheshimiwa viongozi, naomba tutoke nje wote, watabaki mawakili kwa ajili ya kuzungumza na Mheshimiwa Lissu.
Mimi nafikiri subiri akimaliza atakapokuwa anatoka nje, ongea naye, nitamweleza.
Usimbanie banie sana bwana. Haya bwana.
Kesho na
Watu ondoke kimya kimya hapa. Nasikia tushukeni chini basi.
Twendeni kule. Hapo muinterview na Marage. Yeah. Thank you. Okay, twendeni chini pale.
President.
Mlenda.
Haya. Tarehe 2. Kimeumana Watakimbia wenyewe. Haya.
Kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, muda huu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu anatoka katika mahakama hii baada ya kesi nyingi ambazo zinamkabili katika mahakama zote mbili kuahirishwa. Hii inakusogezea video akiwa anatoka katika chumba cha mahabusu na kuelekea katika magereza. Alichokiongea pale ni kwamba kimeumana na watakimbia wenyewe.
Hata
Polisi umetisha pale vizuri, mpaka sasa uko position nzuri pale.
Yuko kule. Mwenzako yuko kule.
Yule yuko kule. Hata ino naye yuko kule kule. Kwa
Safi, basi hapo safi.
Sema hichi angekuwa huko aondoke kule ndio azunguke.
Jambo lake liko. Babi, nipe shoti moja sasa. Vipi mbona nipe shoti moja niongane, acha mambo yako. Status baadaye.
Nani yupo? Unamjua? Mpaka Masai Chadema. Yule kule. Shapanda kwenye ile nani? Shaingia. Masai. Masai njoo. Njoo, njooni. Na nyie ni Chadema?
Yes.
Mnajisikiaje?
Najisikia vizuri. Ila nimejisikia vibaya, sijaona kiongozi wetu. Ndio kero yetu.
Ah, nendeni mtapigwa sasa hivi makofi. Hawakawii. Sije nikawachomesha.
Na mawakili wengine Dr. Nshala na wengine Peter Kibatala na Jeremiah Mtobesya na mawakili wengine mbalimbali. Leo yes, tulikuwa kama zaidi ya mawakili 23. Leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kwanza, shauri la kwanza lilikuwa na shauri la uchochezi ambalo lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusikilizwa hoja za awali, ambao tumefanya masikilizano ya hoja za awali ambapo Mheshimiwa Lissu ameuliza mambo ambayo wanabishana na mambo ambayo hawabishani. Kwa hiyo shtaka hili linahusiana na kutoa taarifa ambazo ni sio za kweli, ni mashtaka matatu. Shtaka la kwanza linahusiana na kutoa taarifa juu ya rais kuingilia uchaguzi wa serikali za mitaa. Shtaka la pili linahusiana na taarifa za uongo ambazo wanatuhumiwa nazo kuhusiana na majaji kwenye kutenda haki. Lakini shtaka jingine ambalo linahusiana na namna gani kama alitoa taarifa hizo kama ni za kweli au sio za kweli, kuhusiana na hivyo vitu vitatu ambavyo nimevieleza hapo awali. Kwa baada ya kesi kutajwa, Mheshimiwa Lissu alitoa hoja zake za awali na akakubali kuhusu personal particulars zake, vitu vyake binafsi, na kwamba alikamatwa na kushtakiwa mahakamani, lakini mambo mengine yote ameyakana kuhusika. Kwa hiyo taarifa ambazo zimetoka, amesema zile taarifa ni za kweli. Hicho ndio kitu ambacho kimejitokeza. Kwa hiyo tarehe 2 mwezi wa 6 kesi inakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Upande wa uendesha mashtaka wamesema watakuwa na mashahidi 15 na vielelezo zaidi ya 9. Kwa hiyo tunategemea waanze kutoa ushahidi wao. Kwa hiyo tutegemee tarehe 6 mwezi wa 5 mashahidi kuanza kuja, lakini pia tutegemee mahakama, kitu kingine ambacho wametoa amri kupewa maelezo ya mlalamikaji. Kwa hiyo tutajua mlalamikaji ni nani, tutajua mashahidi hao wanaanza kutoa ushahidi ni nini, na sisi tutajipanga tujue mashahidi wetu ni wakina nani kwenye hili shauri.
Kuhusiana na ile kesi ambayo nani aliambiwa ya uhaini, hiyo yenyewe.
Okay. Kesi ya uhaini yenyewe inakuja tarehe 6, lakini na yenyewe sio kwa njia ya mtandao tena.
Tarehe 2.
Tarehe 2 mwezi wa 6. Na yenyewe sio kwa njia ya mtandao. Yenyewe inakuja kama ilivyo nyingine. Kwa hiyo masuala ya kesi kwa mtandao yameisha. Kwa hiyo tunategemea kesi zote zitakuwa mtu anakuja anasikilizwa kesi zake zote. Asante.
Na mtazamaji wa Global TV, bado tuko katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na hivi ndivyo hali halisi ilivyokuwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada tu ya kukamilika kwa kesi ya mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Na kama ambavyo unaona, wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa katika maeneo haya ya mahakama hakimu mkazi Kisutu, akiwa ao chama Tundu Lissu anaondoka maeneo haya maendeleo walikuwa watu ya mawafuatilia namna ambavyo. Na mtazamaji wa Global TV, ni wanachama hao wa chama cha Demokrasia Chadema wakiimba ama wakishangilia, wakitaja slogani yao ya no na wakitaja mwenyekiti wa chama chao Lissu Lissu, kama ambavyo unasikia namna ambavyo wakishangilia wakimpongeza, na kama ambavyo wakifurahi sana. Wamejitokeza kwa wingi sana katika viunga hivi vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuja kushuhudia namna ambavyo kesi ya kiongozi wao ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ikiendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Ni wanachama wa chama cha Demokrasia na Chadema wakimwimbia kiongozi wao kabla gari hivi vya wao, lakini wanaimba nyimbo ambazo zina ya gereza. Basi mwenyekiti wao ambaye ni Tundu Lissu atatoka katika gereza. Imani hiyo kwamba kesi itakuwa nzuri, yani baada ya milango ambavyo kwa wingi sana wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kidogo leo imekuwa tofauti, wafikia wamekuwa na ama kuangalia na kufuatilia namna ambavyo kesi ya mwenyekiti wao ama kiongozi wao akiendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Na baada ya kumalizika kwa kesi, tunaona wakiwa wanafurahia, wakiwa wanaimba nyimbo mbalimbali zinazohusu chama chao. Kama ambavyo unasikia hapo, wanaimba kwamba milango ya gereza itafunguka na mwenyekiti atatoka.
Ya gereza itafunguka. Na Sila waliomba, na Sila waliomba, milango ya gereza itafunguka.
Milango ya gereza. No reform! No reform! No reform! Lissu sio muhaini.
Itafunguka milango ya gereza, itafunguka na sisi tupige mabomu. Sisi waliomba milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza nayo na sisi tuombe kwa Mungu Baba, na sisi tuombe kwa Mungu Baba, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka, na sisi tuombe kwa
Hamna vurugu yote ya mazuio na nini. Mahakama leo imeturuhusu tuje, watu wetu wameingia kwa amani na wameondoka kwa amani. Tunapomaliza vikesi imetawanyika na viongozi wameondoka na wanachama wanatawanyika. Kwa hiyo jambo limeenda kwa amani kabisa. Hakuna mtu yote afanya vurugu wala rabsha yoyote. Ni hivyo.
Na mtazamaji wa Global TV, bado tuko katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na hivi ndivyo hali halisi ilivyokuwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada tu ya kukamilika kwa kesi ya mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Na kama ambavyo unaona wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa katika maeneo haya ya mahakama hakimu mkazi Kisutu akiwa chama Tundu Lissu anaondoka maeneo haya leo walikuwa watu ya mawafuatilia namna ambavyo. Na mtazamaji wa Global TV, ni wanachama hao wa chama cha Demokrasia Chadema wakiimba ama wakishangilia, wakitaja slogani yao ya no na wakitaja mwenyekiti wa chama chao Lissu Lissu, kama ambavyo unasikia namna ambavyo wakishangilia wakimpongeza, na kama ambavyo wakifurahi sana. Wamejitokeza kwa wingi sana katika viunga hivi vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuja kushuhudia namna ambavyo kesi ya kiongozi wao ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ikiendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Ni wanachama wa chama cha Demokrasia na Chadema wakimwimbia kiongozi wao kabla gari hivi vya wao, lakini wanaimba nyimbo ambazo zina ya gereza. Basi mwenyekiti wao ambaye ni Tundu Lissu atatoka katika imani hiyo kwamba kesi itakuwa nzuri, yani baada ya milango ambavyo kwa wingi sana wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kidogo leo imekuwa tofauti, wakifikia wamekuwa na ama kuangalia na kufuatilia namna ambavyo kesi ya mwenyekiti wao ama kiongozi wao akiendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Na baada ya kumalizika kwa kesi, tunaona wakiwa wanafurahia, wakiwa wanaimba nyimbo mbalimbali zinazohusu chama chao. Kama ambavyo unasikia hapo, wanaimba kwamba milango ya gereza itafunguka na mwenyekiti atatoka.
Ya gereza itafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza itafunguka, milango ya
Sisi waliomba milango ya gereza funguka, milango ya gereza na sisi tuombe kwa Mungu Baba, na sisi tuombe kwa Mungu Baba, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka, na sisi tuombe kwa Mungu.
Milango